Na hii ni Baraka1 TV ambao unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na yeye ambao unasikiliza ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So unaweza kwa like na kufollow, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata matangazo yetu ya moto kila wakati. Wazalendo wanazidi kufanya kazi kubwa kote jimboni Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini, maeneo mbalimbali ambako kazi imekuwa ikifanyika kubwa sana kutoka kwa waza waza. Hilo ni swala mnyeti ambalo tutakwenda kulijadili hapa, na pia mazishi ya mzalendo Jenerali Rukumeta hayakuweza kufanyika tena siku ya jana kutokana na sababu za kiserikali. So tutakwenda kumsikiliza kamanda msaidizi ambaye anaongoza sasa hivi vikosi hivyo, akiwa ni mdogo wake wa kuzaliwa kabisa wa Jenerali Rukumeta. Na unajua kwamba operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. So kama hujaungana na operation hii ama tayari umekwisha kuungana na operation hii, unaweza kuungana tena ili uweze kuwa unaendelea kusupport wazalendo kokote ambako wanakuwa wako wanapigana. Kama unavyojua kazi sasa hivi imekuwa ni kubwa sana na watu wako wanafanya kazi kubwa sana mikoa yote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kuwapiga leg up wazalendo ili waendelee kufanya kazi kubwa. Na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utatembelea pia baadhi ya matukio ambayo yako yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeah, karibuni sana, karibuni sana. Kwanza niseme tu kwamba lile tangazo ambalo kuna mtu alikuwa yuko anatafuta ndugu zake kutoka maeneo ya Mwenga, hatimaye wameweza kupatikana na wameni contact, wameniambia bwana, sisi ndio kaka zake na dada yetu yule Bawili Badei nafikiri yeah, kwamba ni ndugu yetu na hivi na sisi pia tulikuwa tuko tunamtafuta. Kwa hiyo ni jambo nzuri sana kuwa na matangazo yanatoka siku moja na watu wanatafutana. Miaka mingi walikuwa wamepoteana, lakini wameweza kuonana sasa. Nachosubiria tu ni kuweza kufanya interview ya wote, nitawaunganisha wote ambao yuko Marekani na ambao wako Mwenga, wote kwa pamoja, ili niweze kuwahoji baadhi ya maswali, na itakuwa iko live kabisa kupitia Baraka1 TV ili tuweze kusikiliza walipoteanaje. Maana tumemsikiliza dada yao amesema kwamba aliendaga Fizi, tarafani Fizi, akaolewa Fizi, kisha ndio hivyo mambo yakaenda hivyo. So hilo sio kweli, lakini nitaka tu nikumbushie kwamba watu wamekwisha kuonana tayari. Na moja kwa moja tuanze na hili swala la wazalendo. Wazalendo sasa hivi wameonekana kupania, wanapania kufanya jambo, wanapania kuweza kuonesha uwezo, wanapania kuchukua Bukavu, kuchukua Goma na maeneo yote ambayo yako mikononi mwa magaidi wa M23. Tukiweza kuzungumzia mapigano ambayo yamefanyika Bukavu. Bukavu sio Bukavu, tuliko tomba tuseme jimboni Kivu ya Kusini. Jimboni Kivu ya Kusini, na watu wengi wanasema kwamba sasa hivi ndio wakati sahihi wa wazalendo kuweza kuonyesha nguvu zao. Na wazalendo wametoa onyo moja kwa mtu yeyote yule. Wanasema wakati tunakuja kufanya operation zetu hatutaki mtu akuwa anatufilme. Unaona? Wazalendo wanasema hivyo. Hawataki mtu wa kuwa na filmi wakati wako wanafanya operation zao. Sasa kuna wale watu ambao kama sisi tukiwa tupo pale ndio tuna uwezo wa kufanya vile, na sio kwa kila tukio. Kuna matukio ambayo hatuwezi kufanya na kuna matukio ambayo tunaweza kufanya, lakini wewe tu raia wa kawaida, tafadhali sana unapoona waza waza, usiwapige picha. Sawa, usiwapige picha, wamesema hivyo.
Sasa wengi hawako wanasikia, wako wanafanya vitu ambavyo haviendani, so ndio unakuta madhara yanatokea kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni angalizo la kwanza. Angalizo la pili, wazalendo wanatoa ujumbe kwamba acheni kudhurura hovyo hovyo. Unaona, acheni kuzurura ovyo hovyo, acheni kutembea tembea. Kama huna shughuli ya kufanya ya maana, ni bora ukae nyumbani kwako kuliko kwenda unatembea tembea, kwa sababu lolote laweza kutokea kwa muda wote ule, ili tuweze kwenda sambamba. Kwa hiyo kila mtu akae kwake. Wabembe wanasemaga kwamba wake amanye, yani mwenye chake ajue chake. So watu wakiwa wako wanawaambia hivi, watu wengine wanachukulia kama ziaka vile, wanaona kama ni mzaa, lakini ambacho kinakuja kutokea kesho inakuwa ni shida kubwa. So wazalendo wameweza kupigana maeneo kuanzia Nyangezi yote ikienda hivi Nyantende, ambako moto mkali umekuwa ukiwaka mpaka maeneo yote ya EA, kule wazalendo wanaonekana kule kote, milima ya juu yote pale iko. Na kwa taarifa tu kamili ni kwamba Bukavu yote iko deja encerclée na wazalendo. Mpaka si tokea jana kulala jana na kuamka leo, Bukavu yote inazingirwa na wazalendo. Kwa hiyo lolote laweza kutokea muda wote, Bukavu ikarudi mikono mwa wazalendo, maana hiyo ndiyo target kubwa ambayo ipo, wala hata sio ya kuuliza mara mbili mbili. Sasa hivi uliza mzalendo yote kwamba target ya mzalendo ni nini? Target ni kuchukua mji wa Bukavu, kwa sababu ukipata picha kwamba wazalendo wako na uwezo wa kufika mpaka Bagira, wako na uwezo wa kufika mpaka Chai, uwezo wa kufika mpaka maeneo ya Iya, uwezo wa kufika mpaka Kadutu kwenyewe, uwezo wa kufika maeneo mbalimbali ya Bukavu, Esanse, kote kule wazalendo walikanyaga na wanaonekana wanapita kabisa. Kwa hiyo siku ya jana Bukavu ilikuwa paralizi, maaktiviti zote zilikuwa zimezima, hakuna ambacho kilifanyika, na wanafunzi ambao walikuwa wanatakiwa waende madarasani kwao, lakini waliweza kurudishwa wote, na hivyo hakuna ambacho kiliweza kufanyika. Wazalendo waliingia Nyangezi, wakapigana Nyangezi na wakawakunguta kule magaidi wa M23 mpaka nafikiwa hatua magaidi wanaanza kuvua combat zao, wanavaa nguo za kiraia. Ushaelewa? So hapo unajua kwamba watu kweli hapa wanakuwa wamezidiwa. Upande mwingine ni upande wa Kabare. Kabare, maeneo ya Katana ambako wazalendo pia wameweza kukiwasha, sababu wazalendo mpaka sasa hivi ndio wanadhibiti maeneo yote ya Kabare. Sasa Kabare sante. So inabidi wasogee Katana, Katana kwenda mpaka wapi? Kavumu. Kavumu nako pia kulikuwa kuna moto vile vile. Kwa hiyo unajikuta kwamba kona zote wazalendo wanafanya vizuri, na hiki ndicho ambacho watu wengi walikuwa wako wanakisubiria. Vita ya maeneo ya Kabare ilianza alfajiri ya hiyo tarehe 18, yani jana alfajiri, naamini kwamba asubuhi na mapema mapigano yalianza na kuja kufika majira ya saa 4 hivi mambo ikawa kama imetulia, maana watu walikuwa wamefungiwa ndani, hakuna namna ya kutoka. Lakini ilipofika pia saa 7 wazalendo pia wakakiamsha popo na wakaanza kulisakata rumba. Rumba likaendelea, magaidi wa M23 wakakungutwa, na ulikuta kwamba kuna mpaka barabara zilifungwa ili watu wasitumie magari. Kuna mili ya magaidi ambayo ilitupwa baharini. Unaona, yote ni kuonyesha kwamba uwezo wa wazalendo uko unaenda unaonekana na uko unaimarika kulingana na mazingira ambayo yako yanajitokeza. Hapo mwanzo kulikuwa kuna kaugumu kadogo, lakini sasa hivi kile kaugumu kako kanatoka na watu wako wanafanya kazi ambayo inastahili iweze kufanyika. Ukiachana na upande huo wa Kabare, na maeneo yote muhimu ambayo yaliweza kushambuliwa kwa wakati mmoja ni pamoja na Lurala, Nyangezi, hapa tuko tarafani Walungu, maeneo ya Chirunga pamoja na Katana, hapa tuko maeneo ya Kabare, na pia ndani ya jiji lenyewe la Bukavu maeneo ya wilaya ya Bagira. Kwa hiyo mambo yalikuwa yako moto, mambo yalikuwa yako fire. Licha kwamba kuna watu ambao wanasubiria tu wasikie waambie Bukavu tombe. Unaona? Wanasubiri waambie Bukavu tombe. Of course, twende polepole. Usiulize maswali, oh, mbona kila siku mnasema wazalendo wamewapiga M23, mbona mkamati? Papa, tulia. Tulia, kama we uko wapi, we tulia tu. Sisi ndo tunajua nini ambacho tuko tunakifanya. So kutokana na kipigo ambacho magaidi walikipata mpaka ikafikia hatua kuanza kuvua nguo za kijeshi na kuvaa nguo za raia. Embu pata picha. Pata picha kichapo ambacho mtu amekipata mpaka anaweza vua nguo za kijeshi anakuwa anavaa nguo za kiraia. So inakuwa mambo yanakuwa yako tete sana. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio habari na maelezo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii ya tarehe 19, yote yaliyojiri tokea juzi la jana jimboni Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Kwa upande wa Kivu ya Kaskazini ni kwamba Masisi wazalendo pia wameweza kukiamsha moto, Walikale pia wazalendo wameweza kuamsha moto huku wakitongana vile vile na magaidi hawa hawa wa M23. Na hii ndio ile ambayo tulikuwa tunasema kwamba hao jamaa inabidi tuwapige kushoto, kulia, mbele, nyuma, juu na chini, ili itatusaidia ili kuweza kuwa neutralize kabisa. Tukirudi maeneo ya Uvira ni kwamba mazishi ambayo yalitarajiwa yafanyike jana tarehe 18 za mwezi wa 6 2025, mazishi ya Jenerali Rukumeta hayakufanyika kwa sababu za kiserikali. Wanasema kwamba kuna delegation ambayo iko nasubiriwa ya serikali, na unajua huu ni mtu mzito, ni mtu mkubwa ambaye alifanya kazi kubwa, inabidi aweze kuzikwa na ona za kutosha. Kwa hiyo niliongea na kamanda in chief ambaye ni mdogo wa marehemu Rukumeta kamanda, na yeye aliweza kunihakikishia kwamba haya mambo yatapita wiki inayokuja kwa siku kama ambayo ilikuwa siku ya jana, siku ya Jumatano, yani siku ya tatu. Kwa hiyo hebu tusikize jinsi alivyozungumza na Baraka1 TV.
Jambo jambo, mnalamuka mko bien? Sisi hapa Uvira tuko bien. Programu ya mazishi iko hivi, leta kunuvua Kinshasa iligeuza wakasema mazishi takuwa tena siku ya tatu sawa leo, ndio gisi vitu viko.
Kilongo lenye tanza sema kya kwanza, nashukuru raia yote ya Uvira na serikali yote ya Uvira pia ku byenye balifanya kitu kya maana. Mzee Rukumeta wakati alifariki kabisa, tuliona kila mtu alifika na serikali pia na benye balifanya hiyo peke kabisa vilitupatia moyo wa kusema kama sisi wote tuko pamoja. Mungu aendelee kuwasaidia pia, aendelee kuwasaidia pia waishi hivyo na tena waendelee kuwa vile.
Naam, huyo ndio kwa unamsikiza ni kamanda ambaye sasa hivi anasimamia vikosi alivyokuwa anaongoza Jenerali Rukumeta, lakini bado hawajaweza kuteua rasmi, lakini yeye ndiyo bado yupo na kaimu nafasi hiyo. Na hayo ndio mazingira ambayo yalikuwa yanaendelea na ndio hali ambayo iko inaendelea. Watu wengi walikuwa wanasubiria kwamba waweze kuwa na matangazo live, lakini wananiandikia bwana, mbona tu matangazo live, mbona haurushi, nini kinaendelea? No, shida ni kwamba hatukuweza tena kufanya hiyo shughuli ya kumzika kamanda wetu ambaye alituaga, na ndio maana pia nafasi bado kunayo kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile Envelope yetu ambayo tunataka tuende tuipeleke kule. So hii ni Baraka1 TV na natumaini kwamba wote kwa pamoja tutashirikiana ili tuweze kupiga hatua mbele. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV. Chao chao.